Dozen Selection.
Zoezi la uchangiaji damu zinaendelea na nipo na mwamba hapa amepiga uzi mpya wa mnyama. Hakika uzi umekukaa kweli kweli yani.
Niambie ndugu yangu.
Umependeza uzi wako mpya.
Niko poa, asante.
Ununua siku uliotoka umenunua hivi kabisa.
Siku ya kwanza kabisa ambao umetoka nimenunua jezi hapa.
Nyuma umeandikaje?
Sijaandika chochote isipokuwa tarehe 6 mwezi wa 8, before tarehe 6 ataandika Dr. Mohamed Hamis kama jina langu linavyosema.
Sawa, hongera pia kwa zoezi la kuja kuchangia damu.
Asante, huu ni mwendelezo wangu kila mwaka nimekuwa ni mtu ambaye anachangia. Huu ni mwaka wangu wa 8. Nachangia damu kila mwaka kwa tamasha ya Simba Day, wiki ya kuelekea hitimisho la Simba Day, huwa na tabia ya kuchangia damu. Kwa hiyo nimekuwa tendency hiyo, giving back to the society kwa vitendo, maana yake natoa damu yangu ili nikasaidia watu ambao wanahitaji.
Bado hajakutoboa, naona umeshikilia vidude hapo vya kwenda kuchangia.
Ya ni foleni, tunaona vitanda havitoshi. Hawa watu wa benki ya damu wangetuongezea vitanda vio vingi, kwa sababu kuna watu wengi sana wengine wanakuja njiani mpaka dakika yuko njiani hajafika. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni positive, umekuwa ni mkubwa sana kulingana na jinsi ambavyo itegemea. Kwa hiyo obvious ni vichache vitanda kama unavyoona havitoshi, ndio maana tunakaa foleni kwa ajili ya kutoa damu.
Kwa hiyo mfano ikatokea labda Yanga wanachangia damu, wewe unaweza ukajitokeza pia kwenda kuchangia?
Inategemeana. Mimi kwa Yanga siwezi kwenda kuchangia, ila kwa Simba achangia.
Azam.
Kwa Azam siwezi kwenda kuchangia.
Lakini ukipita tu hospitalini kawaida ukiachana na klabu unaweza kuchangia.
Ya mahospitalini huwa anachangia. Mimi ni blood donor mzuri sana.
Na kwa hiyo naambiaje pia watu wengine ambao wanaweza kuchangia damu ili waweze kusaidia watu ambao wanahitaji?
Wajitokeze hapa Karume ambako kime happen. Zoezi hili linaenda mpaka jioni kukusanya damu kwa ajili ya wahitaji. Ni baraka, lakini pia ni sababu kwa Mwenyezi Mungu kuchangia damu kama hivi. Kama unavyojua kwamba Simba Sports Club hatuna baya. Kuna majambo yote makubwa ya Simba Sports Club huwa tuna tabia ya kushikamana. Ndio maana ile kauli yetu ya nguvu moja inamaanisha kwa vitendo. Hii ndio maana ya nguvu moja, maana yake tunachangia damu kwa vitendo na sio kwa mbambamba.
Hivyo ulishawahi kupata tatizo ambalo lilikulazimu uchangiwe damu?
Hapana, sijawahi kupata kwenye maisha yangu yote, na naomba Mwenyezi Mungu nisipate tatizo.
Sawa, Simba Day vipi?
Simba Day imetadadi kama unavyoona mpaka saizi tiketi zinazidi kununuliwa na kuuzwa kwa wingi. Unaona VIPA zimekwisha, unaona Platinum zimekwisha mpaka dakika hii, lakini pia unaangalia mwitikio ni mkubwa. Yani kutokana na wewe haijawahi kutokea siku wiki moja kabla VIPA ikaisha tiketi, haijawahi. Wengi wamezoea tiketi kuisha wakati wa mchezo wenyewe au one day before the game, lakini fikiria saizi bado wiki moja, lakini tiketi zimekwisha. Sasa fikiria ni mwitikio kiasi gani. Kila mwana Simba saizi ana hamu ya kuja kushuhudia tukio kubwa la kimchezo duniani, tukio kubwa la kimchezo barani Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mwitikio ni mkubwa, watu wasafiri kutoka duniani, kutoka Afrika, kutoka wengine Marekani wanakuja kutazama tukio hili kubwa ambalo linahusisha timu moja ambayo ni dabi namba 4 barani Afrika kwa ubora. Angalia wengine wamesafiri kutoka Kigoma, Mwanza, Bukoba, Arusha, wako njiani wanakuja kwa ajili ya Simba Day. Ni tukio ambalo tunataka tuoneshe dunia au Afrika how big we are. Sisi ndio timu namba 7 barani Afrika kwa ubora na hilo halipingiki. Kama unabisha njoo na takwimu zako mezani.
Kwa hiyo tiketi yako tayari ipo ndani mapema tu.
Tayari na tiketi ya VIPA nikiwa kama msemaji wa mimi ni msemaji wa Simba VIPA, tawi expensive na tawi gari kabisa barani Afrika ya duniani kwa ujumla. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tumeshajiandaa, tiketi tunazo na tutataka tuoneshe ulimwengu. Saa 3 tu asubuhi uwanja utakuwa umejaa Benjamin Mkapa na hakuna pa kukanyaga, na tumewaambia viongozi kwamba waweke skrini za dharura kama as if kwamba pametokea kuna jam sana Benjamin Mkapa, basi utumike uwanja wa ziada ule wa Uhuru kuweka skrini ili watu mashabiki waweze kumonitor kile kinachoendelea pale kwenye picha Benjamin Mkapa kupitia screen. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tuko vizuri na tunaendelea vizuri na mwitikio ni mkubwa sana.
Mwenyekiti, umesema wewe ni mwenyekiti wa VIPA na msemaji wa VIPA.
Sio mwenyekiti, mimi ni msemaji. Yeah.
Au kuna msemo unasema kwamba anayecheka mwishoni ndo huwa anacheka vizuri. Wenzetu tuliwaona tayari tamasha lao limeisha. Vipi nyie mtajaza mapema?
Tamasha lao limedoda kama nimekuambia, lilikuwa lina mvutio. Baada ya kuwa tamasha la Mwananchi Day, basi ilikuwa tamasha la Mixon Day. Mixon alitrend zaidi kuliko wao wenye tamasha lao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tamasha letu sisi tunataka tuwaoneshe mfano kwamba sisi ndio mabingwa matamasha haya. Sisi ndio mabingwa na waanzilishi wa kila jema kwenye medani ya soka hapa Afrika Mashariki na Kati.
Kwa hiyo zungumza basi na mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day.
Niwaambie tu kama hujanunua tiketi yako basi nunua tiketi yako mapema sasa hivi, maana ukisubiri mpaka siku ya mchezo na maana utakosa tiketi na utakosa fursa muhimu. Ukikosa Simba Day ujinyonge kwa kamasi.
Msemaji, nashukuru sana.
Shukrani sana. Kaka, sio kimya kimya, umeona mpaka dakika yetu tumecheza michezo mitatu ya kirafiki pale pre-season pale Uturuki. Umeona tumecheza dhidi ya Izala FC Azerbaijan ambayo tumetoka draw draw, ni timu kubwa ambayo inacheza ligi kuu pale Azerbaijan. Lakini baada hapo tumecheza na Tulani PFK pale ambapo tumeshinda goli 2 asubuhi.
Kibu Denis Kibu Denga kama kawaida, no body can stop reggae katia kambani, lakini fantastic captain John Raphael Bocco katia kambani. Then jioni tukacheza mchezo wa tatu dhidi ya hiyo hiyo timu, lakini kosi tofauti, tukatoka kwa kufunga goli moja. Wow, nini maana yake nini? Maana yake tunajiandaa kuelekea msimu ujao, lakini pia tamasha ya Simba Day House Power Dynamo tutaitumia pia kama tamasha ya kujiandaa na mchezo wa ngao ya jamii ambao unachezwa pale mjini Tanga tarehe 10 mwezi wa 8, maana yake mwezi ujao.
Nimemwona Kibu Denga amekuwa ni mchezaji ambaye mzuri, lakini amezungumza leo, kuna kivideo nimekiona akisema kwamba lile shuti alipiga siku ya dabi ya Kariakoo, pengine Diarra angelidaka ungekuta mpaka leo yupo kwao mahali anatibiwa. Unatarajia kumuona Kibu Denis katika muonekano gani katika msimu unaokuja?
Kibu Denis ni hatari sana, saizi ndo gari ishawaka. Ni bonge moja ya mchezaji na mchezaji wa Kibu Denis anaweza kucheza kama deep line player, anaweza kucheza kama orthodox wing, anaweza kucheza kama inverted wing, manake kushoto au kulia wote uwanja, anaweza kutembea kwenye flanks, lakini pia anaweza kucheza kama mchezaji wa mwisho kwenye eneo la ushambuliaji, manake 10 kama 10-10, 10 au namba 9 kwenye phase ile ya mwisho, phase of transition, anaweza akacheza huko. Kibu Denis ni mchezaji ambaye ana material mengi, material wise, body physics, work rate yake ni kubwa sana, lakini personal integrity pamoja na spirit ni hali ya juu sana. Lakini mchezaji ambaye tunamtamani na tunampenda na tunamhitaji kuwepo ndani ya kikosi cha Simba zaidi ya misimu mitano ijayo. Kibu Denis, ukiangalia mpaka dakika hii bado mchezaji ambaye ni mdogo na umri mdogo sana, bado hajabarehe. Kwa hiyo tutamtumia sana tukiwa na kikosi cha Simba msimu ujao. Ya Pape Ousmane Sakho, kama tulivyoambia, Simba is the University of Soccer in Africa. Ni chuo kikuu cha mpira barani Afrika. Ukiangalia watendaji wengi ambao wanapita Simba ndio watendaji wakubwa wazuri. Alikuja Mbasa Mathingiza hapa, tulimchukua kama CEO. Wenzetu baada ya kumwacha wenzetu wakamchukua Yanga Africa. Umeona alichokifanya. Jonas Mkude tumemtuza kwa weledi mkubwa. Miaka 13 tumekaa naye kutoka kwenye academy from grassroots, amekuja timu kubwa, then Utopolo ameweza kumchukua. Umeona leo hiyo wanamuita Casemiro. Then unaona tume Pape Ousmane Sakho ametoka Senegali, hana platform hajulikani. Kaja Simba msimu wake mmoja, msimu wa pili anachukua anacheza Ulaya Ufaransa Ligi 2. Baada ya yani ni mguu mmoja kuingia Ligi 1 ambao anacheza Kylian Mbappe pamoja na JR Neymar Junior. Unanielewa vizuri?
Lakini pia wanasema Simba ndio timu ya kwanza kuleta mchezaji kutoka Senegal, taifa kubwa ambalo linatoa wachezaji ambao wanacheza Ulaya sana.
Kama hivyo nakwambia Simba ndio kila kitu, mwanzisho mpaka kuvaa jezi. Sisi ndio timu ya kwanza Tanzania kuvaa jezi. Hao wengine walikuwa wanacheza mpira wakiwa vifua wazi, ndio maana wanaitwa gongo wazi. Maana neno gongo wazi kama mlikuwa mjui maana yake wao walikuwa wanacheza mpira vifua wazi. Timu ya kwanza kuvaa jezi ni Simba Sports Club mwaka 1938. Timu ya kwanza kupanda ndege ni Simba Sports Club mwaka 1938 baada ya kupata mwaliko kutoka kwa rais wa Ethiopia mwaka huo Mheshimiwa Haile Selassie. Simba ndio timu ya kwanza kununua basi lake lenyewe aina ya Tata mwaka 1968. Simba ndio timu ya kwanza kufika nusu finali ya CAF Champions League mwaka 1974, wewe ulikuwa hujazaliwa. Simba ndio timu ya kwanza kufika finali ya kombe la CAF mwaka 93, wewe ulikuwa hujazaliwa. Hiyo ndio Simba. Kwa Simba ndio timu ya kwanza kuwafunga mabingwa wote wa Afrika. Imemfunga Zamalek, Mufulira Wanderers ya Kenneth Kaunda Zambia, imemfunga Kaizer Chiefs, imemfunga huyo Al Ahly. Unaona zuri, mabingwa wote wa Afrika sisi tumepiga. Ndio timu ya kwanza hiyo.
Hebu zungumza na hao ambao wanaitazama Simba msimu ujao, zungumza na timu zingine ambazo zimepanda daraja lakini bado zipo kwenye ligi kuu.
Wakaze, watakiwa wakaze uzi kwa sababu huku sio na mama, ligi kuu ni kugumu. Unakutana na Simba ile Willy Somba, unaona MVP wa pale Lion Sports akiwa pale Rwanda. Unakutana na Shefondo Malunde MVP wa Kameruni. Unakutana Luis Jose Miquissone ana moto wake mkubwa, nakwambia. Huku na Ubini Kramo, huku na Luis Jose Miquissone, hapa katikati na mwamba mwenyewe Bro Dancer Chotas Kotas Chama mwamba Lusaka kaka. Hiyo Simba atapigwa mtu saba afu msema maoneo, hajaonewa mtu. Aisee jamani, mniache kachange damu. Inatosha. Medi Blanco. Kibu Denis, Luis Jose Miquissone ni mchezaji wa profile kubwa, ni mchezaji wa viwango vikubwa, ni mchezaji ambaye amecheza ligi tatu tofauti kubwa duniani au Afrika. Amecheza ligi namba 1 barani Afrika kwa ubora, ligi ya Misri. Amecheza ligi ya namba 5 barani Afrika kwa ubora Tanzania. Amecheza ligi ya pale Saudia akiwa na Wadha. Hakuna ligi ngumu kama ligi ya Saudia. Muulize Cristiano Ronaldo atakwambia. Sasa hivi ligi bora duniani ni ligi ya Saudi Arabia. Ligi very competitive league. Kama amecheza Saudi Arabia kwa mafanikio, amecheza Al Ahly kwa timu namba 1 barani Afrika kwa ubora na vikombe 11 vya Afrika. Atashindwa kuperform hapa kwa Mkapa kwa dhidi ya Namungo, dhidi ya Dodoma Jiji. Wewe acha kabisa.
Msemaji, asante sana.
Shukrani sana.